Naam, swali jingine linasema ikiwa imamu ametia dua ya kunuti katika sala ya Ijumaa, je, itanibidi baada ya sala ile niilipe sala ya dhuhuri badala yake, au kuna rai gani kwa mashehe wetu? Jawabu ni kwamba kama tulivyowahi kusema hapo kabla, ipo ruhusa ikiwa mtu hakujua kama imamu atakunuti katika ile sala, kasali nyuma yake, lakini akashtukia kwamba imamu analeta dua ya kunuti, basi ikiwa dua ile ni katika ile ambayo imekuja katika hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya riwaya zilizopokelewa, na hiyo haina maana kwamba lazima dua hiyo ina maana ilikuwa ya kunuti, kwani yani zile riwaya zinaonesha nyinginezo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfundisha dua ile mmoja katika wajukuu zake, lakini hakusema kwamba aisome katika witri kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya. Wanasema baadhi ya maulama wa hadithi kwamba haikuthibiti kwamba dua ile alimfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam Al-Hasan katika wajukuu zake kwamba isome katika witri, bali alimfundisha tu kwamba ile dua isome, na hii ndio ile dua mashuhuri ambayo inajulikana katika watu ambao wanaitumia katika kunuti, ambayo inasema Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait, mpaka mwisho wake. Kwa hivyo ikiwa dua yenyewe itakayosoma ni hii ambayo imekuja katika baadhi ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi vile vile ipo ruhusa ya kutolipa sala ile. Lakini ikiwa imamu kaleta dua ndefu, maneno mengi zaidi ya yale ambayo yamepokewa kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi katika hali kama hiyo, kwa rai ya maulama wetu wanasema bora mtu airejee sala yake. Na kama tulivyosema, hili halimaanishi kwamba mtu anawaamulia walioleta kunuti sala yao ni batili, la, bali wao wanategemea dalili ambazo zimetolewa na maulama wao. Kwa hivyo wanafuata maulama wao, na hiyo ndio wajibu. Huo ndio wajibu wa yule mtu ambaye hakusoma. Akiwa atamfuata imamu wake, basi hiyo itakuwa ni wajibu wake, ameshaufanya. Halazimiki yeye kutafuta, kwa sababu yeye si mwenye kuelewa dalili gani na kwa nini dalili ile ikategemewa. Kwa maana hiyo kapewa ruhusa mtu ambaye hakusoma kumfuata imamu wake, madamu anamwamini, kwa vile anajua ni mcha Mungu na mwenye ilmu. Kwa hivyo hatusemi kwamba sala zao hao ni batili, lakini kwa vile katika yani madhhabi yetu maulama wetu wameona kwamba hilo halikuthibiti, basi kwa hali kama zile ambazo tumezitaja, mtu anaambiwa kujiweka katika usalama, basi bora airejee sala yake. Na hilo limo hata katika madhehebu nyinginezo. Ikiwa pana tofauti fulani katika sala, basi wako katika madhehebu nyingine pia ambao wanawaamuru wafuasi wao kwamba warejee sala zao. Kwa hivyo si jambo geni, lakini kama tulivyosema, ruhusa ipo ikiwa mtu hakukusudia kusali nyuma ya mtu ambaye ana kunuti, kashtukia tu ana kunuti. Na vile vile ipo ruhusa ikiwa kunuti ile itakuwa ni dua ambayo ile fupi ambayo imepokewa katika baadhi ya hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa haikuthibiti kwa mujibu wa wenye ilmu kwamba alifundisha kwamba isomwe katika kunuti ya witri Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwaya au mapokeo. Wallahu a'lam. Naam, kwa kuongezea suala lililopita, yeye aliuliza, je, airejee kama ni sala ya dhuhuri? Naam, ikiwa nairejea sala ile, basi atarejea kama ni ya dhuhuri, atasali raka nne, kwa sababu Ijumaa haisaliwi na watu mmoja mmoja, lazima iwe jamaa na iwe na khutba kama ilivyokuja inavyojulikana. Wallahu a'lam.